Is being reported at St. Mary's Mission Hospital in Langata following an ownership row. A standoff ensured early today after sisters stormed the hospital and chased everyone out. Assumption Sisters of Nairobi and Catholic priests have been fighting over the hospital ownership for 7 years. Our reporter Willie Lusige is at the hospital and now joins me live from there. Lusige, what more can you tell us of what's happening right now?
Good morning, Zinzi. As you have said, the controversy between the ownership of the St. Mary's Missionary Hospital has taken a new twist today in the morning, actually early in the morning around 4 a.m., when the nuns came here together with some youths and forced all the patients and doctors and even workers who work at St. Mary's Missionary Hospital to get out of the hospital. Right now, there's no any activity that's taking place. Behind me there, all the patients are outside. Some of them actually are waiting maybe for surgery, but they cannot be helped right now. So there has been a case in court which has taken more than 5 years between the nuns and the owner of the hospital, who is known as Priest William Charles, who actually began the hospital. And maybe to get a clear picture of what transpired here early in the morning up to now, I'll speak to some of them. Maybe unaweza tuambia jina lako ni nani na ni nini kilichofanyika asubuhi?
Mi jina yangu naitwa Abdallah, kadi yangu ndio hiyo, nimekuja hapa. Alafu hata nimeingia ndani. Kwanza ni mimi ni mgonjwa ya mgonjwa roho, hata nimeitisha mashine hata pale hata hakuna. Wale wamekaa huko daktari kama mbili hivi. Kila mtu ikiuliza sasa hospitali imekwaje? Mbele usijui wao, sisi ni mgeni, hatujui hapa. Wale wa kitambo habagui watu, aidha yuko tajiri, maskini, wanatibu mzuri. Unaona?
So ni nini kilichofanyika asubuhi ya leo?
Si tulitoa hapo rungu sisi wote. So hiyo sio haki kusema kweli. Tunaomba serikali aingilie, warudishe hospitali kama kitambo. Tafadhali sana. Watu wote, unaona watu wote, kuna wamama zingine sasa wa mjamzito wako huko ndani mpaka sasa wanateseka. Hata wewe mwenyewe unaweza ingia. Si ati sisi tunasema sisi hapo uongo. Kadi yangu ndio hii my brother. Mimi hata jana usiku sijalala, roho inaniuma. Unasikia mtu kama hii roho pia nayo mgonjwa kama mimi yuko hapo mingi sana. Kwa hivyo tunataka tafadhali sana ingilie serikali, tafadhali hospitali yetu arudi kama kitambo.
Mmeambiwa sababu ni nini ya kufanya kwamba sasa hivi hakuna matibabu?
Si sababu si walisema ati hii management imebadilishwa. Management imebadilishwa. Kwa hivyo hiyo ni uchungu sana. Kuna hata mimi mwenyewe vile ninaongea hata nimetoa pesa yangu, sijui hata nidai wapi. Kwa hivyo hapo hata nikiingia askari tupu, rungu hapa ndio wewe unaona pia. So watu wako barabarani. So sisi tunateseka. Wasista hospitali arudi kama kitambo tafadhali sana. Ya.
Na wale wagonjwa walikuwa wamelazwa kule ndani sasa hivi wako wapi?
Si wako ndani. Wengine wako ndani, hata naona hata wamama mwingine mjamzito wanataka x-ray, wako bado wanakaa pale hakuna x-ray. Hata wewe unaweza masista tatu, daktari kama mbili hivi. Ya hivyo hivyo sasa daktari. So si mzuri hata.
And maybe to speak to another person, eh? Okay, unaweza tuambia ni nini kilichofanyika? Tumeona kwamba wagonjwa na madaktari wote wamefukuzwa kutoka kwa hospitali na pia kuna polisi wanazuia, hakuna mtu yote anaruhusiwa kuingia ndani. Nini kilichofanyika asubuhi?
Kwanza kwa majina, mimi naitwa Philip Okello, mimi ni mfanyikazi wa St. Mary. Na mimi nimeamshwa kwa nyumba asubuhi mapema, nimesikia tu teke kwa mlango. Kwenda kuangalia nini, nikapigwa mawe hapa kwa macho. Tayari mimi naumia, naumwa. Kwenda kuangalia napata hooligans na chuma na mawe, ndio tuende. Hospitali imechukuliwa. Kuuliza hospitali imechukuliwa na nani? Hata kama hospitali imechukuliwa, sinafai tukue na barua kutoka kwa koti. Na lawyer wetu na lawyer masista wakuje hapa, tukalishwe tuongeleshwe. Mbona wamekuja asubuhi saa 10 ya usiku kuja kuchukua? Kweli sheria inachukuliwa kwa mkono namna hiyo? Sisi hatujafurahia. Kama kuna mambo inaendelea namna hiyo, walete mambo wazi tujue nini kinaendelea. Kushinda tunapigwa wafanyikazi wale. Hata sasa hivi tulikuwa na operation kama leo ilikuwa inafanywa kama 10. Leo asubuhi emergency. Mama sasa wako hali mbaya, wametupwa hapa nje, wengine wamekufa, wanaomba pesa zao, wafanye waende nyumbani. Juu mtu yule analetwa kutibu hajui, hata hajui akiambiwa hata kwa mfano atafute kama ambisli na dunge mgonjwa, anaanza kutafuta. So tunashangaa kwani hii mambo inaendelea namna gani? So serikali kuu including our president of Kenya alisema mahali mtu anafanyia kazi ndio kioski yake. Sisi hapa tunafanyia kazi, na mimi nimefanya hapa kazi miaka 12. Nashangaa nikuje nipigwe, nitolewe bila idhini. Hiyo si mzuri. Na pia naendelea kusema namna hii, gavana wetu wa Nairobi Mike Sonko, tunaomba waingilie maneno, wale watu wa shirika wengine wa makanisa wengine waingilie maneno. Na Cardinal Njue, tafadhali tunaomba mahali popote ulipo. Unajua yale unafanya, unafanyia katika ulimwengu na malipo ni hapa ulimwenguni. Na unajua wewe ni mtu ambaye watu wanakuheshimu dunia mzima. Kama uko ndani ya hii maneno, tafadhali hii mchezo sisi tutake.
Nyinyi kama wafanyikazi wa hospitali hii, je, mmefahamishwa hatua gani mtakayofanyiwa baada ya kubadilishwa kwa usimamizi wa hospitali hii?
Hatujaelezewa chochote. Wewe ukiwa kama unalala kwako kwa nyumba na unapigwa, unaambiwa toka. Mimi hata nimetandikwa, bibi yangu nimeacha hapa akiwa mgonjwa. Mimi mwenyewe nasikia mbaya sana. Na nimefanya miaka 12. Mama kama wako na maneno ingine, watu wa vitambaa, sisi hata sijui ni masisters. Watu kama wako na maneno wangekuja wakae na siku na board, siku na wakubwa wetu, wakae na waambie mambo iko hivi. Alafu na ile kitu nashangaa, ninapigwaje na polisi ako hapa anasema tandika eh. Kwa nini? Kwani huyo mwenye amekomandi ya polisi wakuja hapa si binadamu kama mimi? Mimi nasikia uchungu sana.
Labda tuzungumze na wewe mama, umefanya kazi katika hospitali hii. Je, kulikuwa na any court order ama karatasi yote ya kuonyesha kwamba huduma zimesimamishwa na usimamizi umebadilishwa?
Hatujaelezewa chochote. Sisi tumeamushwa mateke kwa manyumba. Nikauliza ni nini? Hospitali tume hand over na tunasema mtu yeyote asitoke ndani ya nyumba. Tukauliza tulikuwa turipoti kazi, kutakuwaje? Tumesema new management munaongozwa na Mr. Baraza. Tukauliza Baraza ni nani? Mutajua jioni. Saa tunauliza, mimi nimefanya hospitali hii, miti iko hapa, ni mimi nilipanda. Kama si hospitali, kama haijajulikana ni hospitali. Ninaulizwa miaka zangu nalipwa na nani?
Tumeambiwa kwamba kuna vijana wameingia kule ndani wakiwa kwenye basi mbili kutoka Kibera. Je, ni ukweli ama ni uongo?
Tulichapwa. Mungu moja, mimi nilichapwa. Si kusema uongo, nilichapwa mbele hata ya OCS wa Lang'ata alikuwa pale. Akasema ni kododa. Tukamuuliza kododa ni sawa, mbona hujaelezea management yetu? Ukielezea management itatuelezea. Tuwaambie watulipe. Hatujakula mshahara ya this month. Hatujakula service zetu.
Asante sana. Zinzi, as you can see, the atmosphere is still heated where the patients and also doctors working at St. Mary Missionary Hospital have been evicted by what they're saying that the nuns who came here have said they have a court order which actually allows them now to manage the hospital. Previously, which the hospital was owned by Priest Charles William, who is a missionary, actually an American missionary. So we'll still be camping here to make sure all our viewers get all the information and be updated as the scenes continue.
Right.
Zinzi.
Our very own Willie Lusige, who is at Lang'ata due to that hospital standoff at St. Mary's due to the lack of ownership, or rather the ownership dispute between the sisters and the priests since 4 a.m. rather this morning. Patients have been locked out of the hospital. He will be keeping an eye on that story as the day proceeds. But right now, we want to close it here on